Rafiki, ni fursa nyingine tena tunaipata ya kuweza kusikiliza kile ambacho Mungu ametuandalia. Jina langu naitwa Huruma Gadi na kipindi hewani ni Neema na Kweli. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami na kusikiliza yale ambayo Roho wa Yesu Kristo anakusudia kusema nasi siku ya leo. Ni kukumbushe tu kwamba somo tunalotembea nalo sasa hivi linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, na tumekuwa tukiangalia mambo fulani fulani, mambo kadha wa kadha, na tumeona kwamba mwanafunzi, haswa mwanafunzi wa Kristo, ni mtu ambaye anakubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Yesu Kristo. Na bila shaka basi naamini kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo na kwamba una kiu na shauku ya kusambaza mafundisho ya Kristo. Vitu hivi tunajifunza, najua kwa wengine wanavifahamu, kwa wengine ni vipya, lakini yote hii ni katika kuhakikisha kwamba tunaijenga imani yako wewe ili ukue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kumbuka tu kwamba mimi na wewe tumeitwa tufanane na Yesu Kristo. Hilo ndio kusudi la Mungu Baba. Tukaangalia kwamba kuna aina mbalimbali za wanafunzi, lakini tumejikita zaidi katika kuangalia mwanafunzi wa Musa na mwanafunzi wa Yesu Kristo. Na tukaona wanafunzi wa Musa wanajifunza Torati ama amri kumi ama sheria, na wanafunzi wa Yesu Kristo wanajifunza neema na kweli. Na tukaona kwamba Mungu anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Hivyo nikakwambia kwamba mafundisho pekee ambayo yanaweza kukusaidia wewe umwabudu Mungu katika roho na kweli ni mafundisho ya neema na kweli. Sasa tuliona katika Yohana 1:17 anasema Torati ililetwa kwa mkono wa Musa, bali neema na kweli zilikuja kwa njia ya Yesu Kristo. Na tukaenda kwenye Waefeso 2:8-9 tukaona kwamba sasa mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, bali ni kipawa ama ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na tukiwa tunaangalia pale tukaona kwamba Paulo anasema katika Wakolosai 2:6-7 kwamba kama mlivyompokea Kristo Yesu, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa, huku mmefanywa imara katika imani. Kwa hiyo maisha yetu ni ya imani. Tangu kuokoka kwako, wokovu wako umeupata kwa neema na imani. Na maisha yako ya wokovu unatakiwa uyaendeshe kwa imani. Nje ya imani hauwezi kumpendeza Mungu, kwa sababu kila tendo lisilo la imani ni dhambi. Kwa hiyo utakapojaribu kuishi maisha yako nje ya neema, maana yake ni kwamba unaishi kwenye dhambi. Si mtu asije akudanganya, hakuna mbadala, hakuna alternative ya grace, hakuna alternative ya neema. Sasa nitakuja na somo kabisa litakalokuwa likizungumzia neema pase kwa mapana yake na kina na marefu. Neema by the way sio somo, neema ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kama kuna mtu amekufundisha neema kama somo, hajakusaidia sana. Yes, ilikupa mwanga, lakini alitakiwa awe amejua na kufahamu kwamba Yesu Kristo ndio neema yenyewe. Kwa hiyo katika kipindi hichi nataka tuendelee. Tulikuwa kwenye Wagalatia mlango wa 3. Tuende pale tena Wagalatia 3 mstari wa kwanza. Tukaona Paulo anasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlimpokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Anasema, je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Kwa hiyo Paulo anawaita Wagalatia wajinga. Paulo anasema Wagalatia hawana akili. Paulo anasema kwamba mmelogwa. Kwa hiyo kama mmelogwa maana yake nini? Maana yake anasema kitendo cha wewe kurudia Torati, kurudi chini ya sheria, kurudi chini ya amri kumi, Torati, maana yake anasema umelogwa. Sio mimi, ni Brother Paul ndio anasema namna hiyo. Anasema umelogwa. Why? Kwa sababu Torati ni kongwa la utumwa. Kwamba wewe mwenye akili timamu ambaye umewekwa huru, alafu ukaacha neema ya Yesu Kristo, ukaacha kumtegemea Yesu Kristo, ukaacha kuwa na confidence na trust, ukaacha kuwa na ujasiri katika Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya, ukimwacha Yesu ukarudi kutegemea juhudi zako mwenyewe, Paulo anasema wewe umelogwa. Anasema hauna akili, anasema wewe ni mjinga. Sio mimi nimesema, ni Paulo amesema. Sio maneno ya Huruma Gadi, ni maneno ya Paulo. Tuko sawa rafiki? Sasa tuliangalia kadha wa kadha katika kipindi kilichopita. Sitaki kurudi tena huko. Nataka tupige hatua. Kwa hiyo nataka tuende ule mstari wa 5, mstari wa 5 anasema hivi: basi yeye awapae Basi yeye awapae Roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Anasema kama vile Abrahamu alivyomwamini Mungu ikahesabiwa haki. Sasa mstari wa 7 anasema hivi, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu. Anasema na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. 9. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. 10. Anasema kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Anasema ukiamua kuwa mwanafunzi wa Musa, ukaenda ukajifunza Torati, alafu ukaamua kukaa chini ya Torati, anasema wewe uko chini ya laana. Can you picture, hebu piga hiyo picha rafiki, kwamba Yesu Kristo alikuweka huru, akafa msalabani wewe uwe huru, akakuokoa kutoka katika kongwa la utumwa, alafu wewe mwenyewe unatoka unajirudisha tena kwenye utumwa, unajirudisha tena chini ya laana. Rafiki, ya wapi hiyo? Ya mchana, ya usiku? Hiyo ni ya kusokota ama ya kuchemsha? Si anasema ukiamua kurudi chini ya Torati, ukaanza kuendesha maisha yako kwa kuangalia Torati, kwa kuangalia sheria, anasema wewe uko chini ya laana. Ngoja nirudie ule mstari wa 10 tena. Anasema kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria, anazungumzia matendo ya sheria, anazungumza kuhusu kufuata Torati ama amri 10, wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Okay, tena taratibu rafiki. Anasema ukiiacha neema alafu ukaamua kujiweka chini ya sheria Torati, uko chini ya laana. Sasa nitajuaje kwamba kwanza mimi nimeenda chini ya sheria? Ngoja tujikumbushe tena. Warumi mlango wa 3 mstari wa 20 anasema kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Huwezi ukajua kama hili ni dhambi ama si dhambi pasipo sheria. Twende kwanza taratibu na hilo. Maana yake ni kwamba umeambiwa. Si Roho anavyokuongoza, Roho anakuongoza kutokea ndani. Roho atakujulisha hii ni mbaya usiifanye, alafu atakupa uwezo kupitia neema yake usiifanye. Torati inakwambia hii ni mbaya usifanye, halafu haikusaidii wala haikuwezeshi wewe kushinda hicho kitu. Sijui kama unanielewa rafiki. Ndio maana nasema dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamui chini ya sheria, hamko chini ya sheria bali mko chini ya neema. Anasema nikikaa chini ya neema dhambi hainitawali, lakini nikikaa chini ya sheria dhambi inanitawala. Hiyo ni Warumi 6:14. Warumi 6:14 ndivyo anavyosema kwamba nikikaa chini ya sheria dhambi itanitawala, lakini nikikaa chini ya neema mimi ndo nitaitawala dhambi, sio dhambi itanitawala mimi. Kwa nini? Kwa sababu neema inaniwezesha kushinda dhambi na kuitawala dhambi. Kwa hiyo anasema hapa hivi, basi hao, sorry, anasema mstari wa 9, yes. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Kwa hiyo anasema nikiwa katika imani na neema mimi niko katika baraka. Nikiwa katika sheria, chini ya sheria, mimi niko katika laana. Kwa hiyo kuishi kwa kufuata amri 10 ni kuishi kwa kuamua kuchagua kufuata laana. Sasa nikisema hivyo watu wanapata tabu. Usipate tabu rafiki. You see, Torati, sheria Iliandikwa katika mbao mbili za mawe. Inawezekana wengine anaanza kusikiliza hapa sasa hivi hajanisikiliza. Ndio maana nasema tafuta message inaitwa Kristo mwisho wa sheria. Kristo mwisho wa sheria. Itakusaidia. Si ngoja nikupeleke. No, niachie hapo hapo tu kwanza. Kwa anasema kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Kwa hiyo mstari wa 9 amesema kwamba kama niko chini ya imani basi mimi niko chini ya baraka. Mstari wa 10 anasema kama niko chini ya sheria, yani Torati, anasema niko chini ya laana. Angalia mstari wa 10 anasema kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Kwa Torati, kumbuka, ndio sheria, ndio matendo ya sheria, ndio agano la kale inavyoitwa. Kwa hiyo anasema nikiamua kukaa chini ya Torati nimechagua kukaa chini ya laana. Nikichagua kukaa chini ya neema na imani, maana yake nimechagua kukaa chini ya baraka. Huwezi ukamix, ama uko chini ya baraka ama uko chini ya laana. Sasa ngoja tuchambue kidogo ule mstari wa 10. Mstari wa 10 anasema hivi, kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria, ambao wanaendesha maisha yao kwa kufuata sheria, Torati, amri 10. Unasema nitakiwa nishije? Ulitakiwa uendeshe maisha yako kwa kufuata muongozo na uwezesho wa Roho Mtakatifu. Kumbuka tulikwisha kuona kwenye Warumi 8, tukaangalia mstari ule wa kwanza, tukaenda mpaka mstari wa 4. Mstari wa kwanza anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale walio katika Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima iliyo katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Anasema kwa nini? Kwa maana sheria ilikuwa dhaifu kwa sababu ya mwili. Mungu akamtuma mwanae katika mwili wa dhambi, katika mwili wa dhambi, akaihukumu dhambi katika mwili. Ili nini? Ili maagizo yote ya Torati yatimizwe ndani yao wao ambayo imani yao iko kwa Yesu Kristo, wao ambao wamechagua kuishi kwa neema na imani. Kwa hiyo maagizo ya Torati, kama unamwamini Yesu Kristo, maagizo yote ya Torati, sheria zote 613 zimekwisha kutimizwa ndani mwako, na kwa maana hiyo Roho Mtakatifu atakuongoza, utaishi juu ya hizi sheria. Kumbuka Bwana Yesu alisema haki yako isipozidi ya Mafarisayo na waandishi wa sheria, huwezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Uthibitisho kwamba wewe umeingia katika ufalme wa Mungu, kumbuka ulipozaliwa mara ya pili umeingia katika ufalme wa Mungu, ni uthibitisho tosha kwamba haki yako wewe ni zaidi ya Mafarisayo na waandishi wa sheria. Why? Kwa sababu maagizo yote ya Torati, sheria 613 zimetimizwa ndani mwako, na Roho Mtakatifu anakuwezesha kuishi katika standard ambayo ni juu ya hizo sheria. Sasa angalia hapa mstari wa 10, anasema Wagalatia 3:10, kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Anasema unatakiwa uyafanye yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati, usipoyafanya inaleta shida. Sasa kumbuka sheria ziko 613. Ungechanganya na za kutawaza na za kuchinja na za kunawa mikono na za kufanya nini, zinafika kama 1050. Sasa anasema unatakiwa utimize sheria zote. Why? Twende Yakobo 2, Yakobo 2. Yakobo 2, nitaanza mstari ule wa 11. No, wa 10, mstari wa 10 hadi wa 11. Yakobo 2 mstari wa 10 hadi wa 11. Yakobo anasema hivi: maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi ijapokuwa ukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Sasa anasema kitu hichi, anasema maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kumbuka rafiki, sheria ziko 613. Zilianza 10, zikaongezwa zikafika 613. Ndio maana ukiangalia wale Waisraeli kuna kitu wanajifunika kinaitwa taliti. Lile kama kikoi hivi. Kile kikoi wanachojifunika kile kina kamba kamba. Ukihesabu zile kamba na vifundo fundo, ukihesabu jumla unakuta ziko 613. Kwa hiyo anasema nikiweza kutunza sheria 612 612, alafu kwenye ya 613 nikashindwa kuitunza, nikakosea, nikajikwaa. Anasema basi nahesabiwa kwamba nimevunja sheria zote 613. Hiyo nataka uielewe kwanza, kwamba sababu eti umeshika 612 ukashindwa kwenye ya 613, hawatasema basi ni hii moja tu ameshindwa, huku kwingine tunampa tiki. Anasema kwamba unahesabiwa kwamba wewe ni mvunjifu wa sheria zote 613. Pamoja na kwamba 612 ulikuwa umezitunza, 613 ulipoivunja basi unahesabika umevunja sheria zote 613. Alafu angalia mstari unaofuata anaposema wa 11. Anasema kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi ijapokuwa hukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Kwa hiyo anasema kwa mfano anasema twende kwenye amri 10 ambazo tumezoea. Anasema usiseme uongo. Na kati ya watu wanaoongoza kwa kusema uongo ni watu waliokoka. Kwa hiyo anasema unaposema uongo unakuwa umevunja sheria. Lakini kitakachosababisha katika zile sheria zote 10 itahesabika pia unaabudu Mungu mwingine, kwa sababu ndo amri ya kwanza inavyosema, usiwe na miungu mingine isipokuwa mimi. Itahesabika kwamba umelitaja bure jina la Bwana Mungu wako, pamoja na kwamba hukufanya hivyo. Itahesabika kwamba umeshindwa kuitunza siku ya Bwana na kuitakasa Sabato. 4, itahesabika kwamba umeshindwa kumheshimu baba yako na mama yako. Itahesabika kwamba umeua. Itahesabika kwamba umefanya uzinzi, pamoja na kwamba hukufanya, kwa sababu tu umevunja moja. Kwa hiyo ukivunja sheria moja unahesabiwa makosa yote. Kwa hiyo hawa wanaong'ang'ania kwenda kuishi chini ya sheria Torati amri 10, ndio maana Paulo anasema ninyi ni wajinga, hamna akili. Kwa sababu gani? Unajiingiza kwenye matatizo ambayo hayana mwisho. Sijui kama unanipata rafiki. Kwa hiyo anasema ukivunja moja umevunja zote. Kwa hiyo japokuwa hukuua lakini umezini, unahesabika kuwa ni muuaji. Japokuwa hukuzini, hukuua, hukuiba, lakini umesema uongo, basi unahesabika kwamba umeshuhudia uongo, umemshuhudia jirani yako uongo, unahesabika kwamba wewe umeua, wewe umezini, wewe umeiba. Na kwa maana hiyo madhara yote yanahusiana na wizi, madhara yote yanahusiana na uzinzi, madhara yote yanahusiana na mauaji, madhara yote yanahusiana na yote yanakupata, pamoja na kwamba hukufanya. Kwa nini? Kwa sababu ulifanya kiherehere cha kwenda kuishi chini ya Torati ya Musa. Torati ya Musa ni shida. Sasa ngoja nikupeleke nikumuvuzishe kwenyewe kwenye Torati yenyewe uone. Twende kwenye Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati kwa mfano, tukianza ule mlango wa 27 kwanza, tukaenda mstari ule wa 26. Kumbukumbu la Torati 27:26. Hapa Israeli wanapewa Torati. Hapa wametoka kupewa sheria zile. Anasema hivi, na alaaniwe asiyeyaweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amina. Kwa hiyo anasema na alaaniwe. Sasa angalia ule mlango wa 28. Kwa sababu ya kuokoa muda nataka twende tuanzie mstari ule wa kwanza mpaka wa 14 unataja baraka zilizoko chini ya Torati. Lakini mstari ule wa 15 sikia anasema hivi, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiyaangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizavyo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Kwa anasema laana hizi zote zitakujia na kukupata. Anasema utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani, litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Kumbuka laana ni kuwezeshwa kushindwa. Laana ni kuwezesha kushindwa. Sasa listi inaendelea, nataka niruke tuende mpaka ule mstari wa 28. Mstari wa 28 anasema hivi, Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu na kwa bumbuazi la moyoni. Kwa nini? Kwa sababu hukutunza sheria zake zote 613. Kwa anasema Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu na kwa bumbuazi la moyoni. Na ndio maana unaona watu wengi wanasema watu waliokoka wamechanganyikiwa. Kwa nini watu waliokoka mara nyingi wanaitwa wamechanganyikiwa? Wanaitwa wamechanganyikiwa kwa sababu wanajitahidi kuishi chini ya Torati ili hali walitakiwa waishi chini ya neema. Na wanapokaa chini ya Torati, kwa kuwa wanashindwa kuzitimiza zote 613, then kinachotokea nini? Kinachotokea ni kwamba anapigwa na bumbuazi la moyo. Anasema Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu na kwa bumbuazi la moyoni. Anasema utakwenda kwa kupapasa papasa mchana kama papasavyo kipofu gizani, wala hufanikiwi katika njia zako. Nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara, wala hapata kuwa na mtu wa kukuokoa. Anasema wewe utakuwa na maisha magumu, utakuwa ni mtu wa kupapasa, utakwenda kama kipofu, utakuwa ni mtu wa kuonewa, utakuwa ni mtu wa kutekwa. Alafu 30 anasema utaposa mke na mume mwingine atalala naye, utajenga nyumba usiikae, utapanda mizabibu usiitumie matunda yake, ng'ombe wako atachinjwa mbele ya macho yako, usile nyama yake, utanyang'anywa punda wako mbele ya uso wako kwa jeuri, usirudishiwe, kondoo zako watapewa adui zako, usipate mtu wa kukuokoa. Wanao na binti zako litapewa taifa lingine, na macho yako yataangalia na kuzimia kwa kuwatamani mchana kutwa, wala hapata kuwa na kitu katika uwezo wa mkono wako. Listi inaendelea na inaendelea na inaendelea. Kwa hayo ndio madhara ya kuamua kukaa chini ya nini? Ya Torati. Kwa hiyo anasema usifanye hivyo. Kwa hiyo dawa yake nini? Dawa yake ni kukaa katika nini? Kukaa katika neema ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tukirudi kwenye Wagalatia 3, tukaenda ule mstari wa 13, anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Abrahamu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu kwa njia ya imani. Kwa hiyo unapoenda kwa Yesu Kristo unakuwa umeokolewa, umekombolewa kutoka katika hii laana ya Torati. Zingatia, hajasema laana za Torati, amesema laana ya Torati. Maana yake ni kwamba nikienda kwenye Torati yenyewe nakuwa automatically niko chini ya laana. Kwa hiyo kama sitaki kukaa chini ya laana, nataka nirudi kwa nini? Kwenye neema na kweli, kwenye neema na imani. Imani yangu hiyo kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Nikifanya hivyo nitakuwa naishi katika baraka ya Bwana na baraka ya Abrahamu. Na baraka ya Bwana fanya nini? Hutajirisha wala ichanganyi huzuni nayo. Na muda umetuishia. Sasa rafiki, nataka uniandikie maoni yako. Hebu tuandikie maoni kwa wale walioko kwenye YouTube, ama kama unafuatilia kwa YouTube, andika maoni yako hapo chini. Kama unatufuatilia kwenye Facebook, andika maoni yako, ama kwenye Twitter, kama kwenye SMS, tuandikie maoni yako. Je, nini maoni yako baada ya kujua watu wote wanaoishi kwa kufuata amri 10 wako chini ya laana? Wewe maoni yako ni nini? Sio mimi nimesema, neno limesema. Tupe maoni yako. Maoni yako nini? Maoni yako nini? Imekuchallenge vipi? Unakubaliana ama unapinga? Nataka tuandikie, tusikie maoni yako, tutafurahi kusikia kutoka kwako. Usisahau kwenda kwenye YouTube channel yetu na kusubscribe kama hujakwenda kwenye YouTube channel yetu na kusubscribe. Pia usisahau kudownload application yetu, app yetu inaitwa Uzima Time Podcast. Unaipata kwenye Play Store, lakini pia unaweza kuipata kwenye iTunes. Ukienda pale unatukuta pale tumejaa tele, na huko unaweza kusikiliza mafundisho yako kwa njia ya audio. Kama ulikuwa umesikiza kwenye redio alafu ungependa kuyarudia tena, basi unakwenda kwenye podcast yetu unaweza kurudia. Na in fact mafundisho yetu yana MB ndogo sana, MB takriban 10 tu, MB 10 tu. Kwa hiyo sio nyingi. Una uwezo wa kusikiliza, una uwezo wa kudownload ukakaa nayo kwenye simu yako, ukakaa nayo kwenye gadget yako. Kwa hiyo usisahau kushare na kuwaambia wengine, kuwa-invite wengine wasikilize vipindi hivi kwa njia ya redio, na wengine waendelee kufuatilia kwenye YouTube channel, kwenye Facebook, kwenye Instagram. Tuendelee kufuatilia ujue matokeo ya mambo yanayojiri, kwenye Twitter ujue mambo yanayojiri. Mpaka hapo tumefikia mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.